Simba Mikaeli yu nami kwenye tanuru la moto, Mikaeli yu pale. Nikivuka Yordani, Yesu wangu anilinda, sitahofu, sitaogopa nikiwa na Yesu. Tunduni mwa simba Mikaeli yu nami kwenye tanuru la moto, Mikaeli yu pale. Nikivuka Yordani, Yesu wangu anilinda, sitahofu, sitaogopa nikiwa na Yesu.
Japo niwe hali mbaya, Bwana hunilinda. Anirehemu e Yesu, kamwe hawezi kuniacha. Magonjwa nayo yaja, hata katika mauti. Anirehemu e Yesu, kamwe hawezi kuniacha.
Nitashikilia imani hadi mwisho wa dahari, nimeona milololo, ee Bwana. Nitashikilia imani hadi mwisho wa dahari, nimeona milololo, ee Bwana.
Japo niwe hali mbaya, Bwana hunilinda.
Ee Bwana.
Anirehemu e Yesu, kamwe hawezi kuniacha.
Ee Bwana.
Magonjwa nayo yaja, hata katika mauti.
Ee Bwana.
Anirehemu e Yesu, kamwe hawezi kuniacha.
Ee Bwana, nitashikilia imani hadi mwisho wa dahari, nimeona pendo lako, ee Bwana. Nitashikilia imani hadi mwisho wa dahari, nimeona pendo lako, ee Bwana. Tunduni mwa simba Mikaeli yu nami kwenye tanuru la moto, Mikaeli yu pale. Nikivuka Yordani, Yesu wangu anilinda, sitahofu, sitaogopa nikiwa na Yesu. Tunduni mwa simba Mikaeli yu nami kwenye tanuru la moto, Mikaeli yu pale. Nikivuka Yordani, Yesu wangu anilinda, sitahofu, sitaogopa nikiwa na Yesu. Tunduni mwa simba Mikaeli yu nami kwenye tanuru la moto, Mikaeli yu pale. Nikivuka Yordani, Yesu wangu anilinda, sitahofu, sitaogopa nikiwa na Yesu.
Tunaambiaje kwaya? Imefika wakati mwingine tunataka kwenda kwa kipindi ya pili. Wakati wa hapa nyimbo ziko na tutataka tuende kwa kipindi ya pili tusome neno na bado tutarudi katika uimbaji. Kwa masaa haya nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Ndugu Mutisia ili apate kuendelea na hili jambo ambalo ni la kuchambua Biblia jioni ya leo. Kwa kumwalika, nipenda tuombe ili tumwalike jioni ya leo. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu aliye juu mbinguni, tunakushukuru sababu ya jioni ya leo. Tunakushukuru sababu umetupea nafasi tangu asubuhi tumekuwa katika nyumba yako, na jioni ya leo tumekuwa katika huu uwanja tukiita neno lako. Tunapoendelea kuchambua Biblia jioni ya leo, Baba tunakualika tuongoze, na mtumishi ambaye anaenda kuongea, Baba asionekane yeye, bali utukufu uonekane ndani yake, maana ni mwamba, kwa jina la Yesu.
Amina. Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake kwa kila mmoja wetu na watu eneo hili. Tunachukua fursa hii tuwasalimu, kisha tuwakaribishe katika mafundisho yetu ya masaa haya.
Mahali popote ulipo, jinsi kwamba umekaribishwa katika mkutano wetu wa mama mnaofanya kazi hapo ya kushika nywele, karibuni sana kwa mkutano. Tunawaalika kwa ajili ya mafundisho. Mungu awabariki. Tunaomba tu masikio yenu, ndio tunaomba. Wazee tunaomba masikio yenu. Wamama walio wanauza mboga na matunda tunaomba masikio yenu. Na naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, tusalimiane hewani jameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema.
Amina.
Na siku zote Bwana ni mwema. Tunawakaribisha, tungependa ili kwamba tuweze kuomba, kisha tutakuwa na mafundisho ya Biblia kwa dakika chache, kisha tutaweza kumaliza. Wana vijana wataimba baada ya kumaliza mafundisho, maana nangojewa kwa mkutano wa injili mwingine. Tukimaliza hapa nakimbia. Basi nataka tuombe ili tuweze kuanza. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye Mungu wetu uliyetuumba ukiwa na mpango mwema na maisha ya kila mmoja wetu. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya wokovu kupitia Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za kila mmoja. Bwana, ungependa kujisafisha watu wao wamiliki yako wewe mwenyewe watakaoandalika ni kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Bwana, uwe pamoja nasi katika mafundisho, ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Wapendwa, karibuni sana. Msomaji, naomba nisaidie. Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na hata wa 4. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na hata wa 4. Je, maandiko matakatifu yanasema nini?
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 hata wa 4 inasema hivi: Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote
Hata wa 4. Safi. nalo hata huyu anapeleka avocado.
Naam.
Endelea.
Na kupata kujua yaliyo kweli.
Mungu anataka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Hakuna Mungu mtu yeyote Mungu anataka asiokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe. Na kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe, hata huyo mzee ako nyuma yako, Mungu anataka aokolewe.
Naam. Ni kweli.
Hata huyu mama anataka kubeba maji, Hata huyu Mungu anataka aokolewe.
Hata huyu anatembea. Naam.
Mungu anataka watu wote, hata hawa Mungu anataka waokolewe.
Naam.
Hakuna Mungu mtu ambaye Mungu hataki aokolewe. Ni kwa nini? Kitabu ni cha Tito 2 mstari wake ni wa 11, msomaji.
Tito 2:11, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ili watu wote waokolewe. Mungu ametoa kitu gani? Nipe habari msomaji.
Inasema 2:11 kitabu ni Tito.
Safi.
Maana neema ya Mungu iwaokoa watu wote imefunuliwa.
Maandiko anasema neema ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu wote imefunuliwa.
Naam.
Kwa hivyo ni kupitia kwa neema hiyo ambayo imetolewa, nimefunuliwa, inataka kuokoa watu wote. Neema ya Yesu inataka kuokoa watu wote, hata hawa. Mungu anataka watu wote waokolewe. Ndio maana ametoa neema yake kwa ajili ya watu wote ili wapate kuokolewa. Msomaji, nipe habari.
Inaendelea ikisema hivi: Naye atufundishe kukataa ubaya wote.
Safi. Maandiko anasema neema ya Mungu inatufundisha tukatae ubaya. Kwa hivyo ili tuokolewe tunahitaji tukubali neema ya Mungu itusaidie kukataa ubaya wa kila namna
na tamaa za kidunia,
na tuachane na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi, na haki, na utauwa, katika ulimwengu huu wa sasa.
kwa kiasi haki ndiyo Asante. Hata kipindi ambacho ulimwengu umeharibika, Mungu anatafuta watu ambao wataishi kwa haki, wataishi kwa kiasi, wataishi kwa utauwa, watajitenga na uovu. Ndio Mungu anatafuta ili kwamba waweze kuokolewa. Na ndio maana Mungu akapeana ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe ambao utaandaa ulimwengu. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 14. Msomaji, nipe habari.
24:14 kitabu ni cha Mathayo.
Maandiko yanasema kitu gani?
24 mstari wake ni wa 14.
Maandiko yanasema, msomaji, safi,
Biblia Takatifu inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa Shuhuda kwa mataifa yote.
kuwa Kwa hapo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
utakapofanya nini? Asante. Dunia ina mwisho wake mpendwa mzee. Hata unapotembea dunia hii ina mwisho wake.
Naam.
Yesu anataka uelewe hivyo. Na maandiko yanasema kabla mwisho ufike, angependa habari njema ya ufalme ifikie huyu dada ambaye anapita, ifikie yule jamaa ambaye anapita, ifikie yule mama ambaye anaingia pale, na ifikie watu wote, hata wale walio kule mbali, hata wale walio katika biashara zao, hata wamama ambao wanauza hapa.
Naam. Kweli. Naam. Hata wale wako katika biashara. Naam. Ni kweli.
Mungu angependa ili kwamba afikiwe na ujumbe wa mwisho duniani. Maandiko yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo dunia ina mwisho wake, na kabla mwisho uje, Yesu angependa habari njema ya ufalme ifikie kila mtu.
Naam.
Watu wote wafikiwe. Yesu akatumana duniani, akasema tunapopeleka injili ya mwisho duniani, akasema Mathayo 28 mstari wake na 19.
28:19.
Anza 18.
18 kitabu ni cha Mathayo 28.
Na iseme
Biblia Takatifu mzee ya Mungu yasema hivi: Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
safi. Ndiyo. Nini? Kwa hivyo mami, mamlaka ni ya Yesu. Yesu ndiye ana mamlaka yote ya mbinguni na ya dunia.
Duniani.
Kwa hiyo kwa mamlaka haya Yesu akatumana akasema basi.
Basi enendeni
Kwa hiyo mamlaka ambayo Yesu ako nayo akasema basi enendeni
mkafanye mataifa yote, naam,
hata hapa mataifa yote, hata taifa la Kenya. Ndiyo.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Baada ya kukubali kuwa wanafunzi wa Yesu tu wabatize katika jina la Baba, ndiyo.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Nipe habari, soma.
Inaendelea ikisema hivi, na kuwafundisha
Kuwafundisha.
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo mimi hata ubarikiwe. Yesu ameahidi kuwa pamoja na watu wake wanapotafuta wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo tunatamani sana watu wote hata wa kijiji hiki, wa eneo hili, waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa Yesu angependa watu wote wafanyike kuwa wanafunzi wake. Wakikubali kuwa wanafunzi wa Yesu, tuwabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi, unajua nataka kutumia mkato.
Naam,
Yaani sitaki nikuwe na mambo mingi, nataka kuenda direct to the point.
ni kweli.
Yesu amesema watu wote wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Mzee, Mungu angependa watu wote wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Hata hawa Yesu anawahitaji wao wanafunzi wake.
Naam, naam,
Maana dunia yote inatazamia Yesu. Hata Waislamu katika Qurani yao wanatambua ya kwamba Isa bin Maryam ndiye alama ya kiyama, na wanaambiwa sikifanyie shaka, maana kimekaribia, kimekaribia kiyama.
kweli imekaribia. Naam,
Kwa hivyo unayenisikiza wewe ni Mkristo ama ni Muislamu, Yesu ambaye Waislamu anamuita Nabii Isa bin Maryam ndiye alama ya kiyama.
bin Mariam.
Alama ya kiyama maana yake yeye ndiye alama, yeye ndiye anayekuja mara ya pili. Na akiwa ni alama ya kiyama, tunaambiwa tukisifanyie shaka hicho kiyama, maana kimekaribia.
Naam, kweli.
Yaani kwa ufupi Yesu amekaribia. Vile kitabu cha Qur'ani kinasema ya kwamba kiyama kinakaribia, hata maandiko yanasema hivyo ya kwamba Yesu amekaribia.
Naam,
Ufunuo 1:7.
Ufunuo ni 1 mstari wake ni wa 7.
Soma kitu gani?
Biblia inasema hivi, kitabu ni Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7.
1:7. Ubarikiwe.
Biblia inasema mwalimu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona.
Na iseme ndiyo. Na litafanya nini? Wale ambao wanafundisha Yesu atakuja kwa siri kunyakua watu, marufuku, wamekosea. Yesu atakuja na atakuja na mawingu na kila jicho litamwona akija Yesu.
Naam,
Kwa hivyo ukiona watu wanasema Yesu anakuja kwa siri kunyakua watu kwa siri, ni waongo. Hakuna kitu kinaitwa secret rapture. Yesu anakuja kwa waziwazi na kila jicho litamuona, litamuona. Kila jicho litamuona. Kuna kunyakua watu kwa siri. Yesu hakuji kuiba watu. Maandiko anasema na Yesu anapokuja angependa watu wote wafanyike kuwa wanafunzi wake, wafanyike kuwa wanafunzi wake. Swali je, masaa haya ni je, wanafunzi wa Yesu, kama Yesu angekuwa mwenyewe anajitafutia wanafunzi wake, Angewatafuta akiwaelekeza wapi? Na je, alipokuwa dunia hii Yesu, je, alitafuta wanafunzi wake? Ndiyo. Wapi? Kitabu ni kile cha Marko 1, anza mstari wake wa 16.
Marko 1.
Na mstari wake wa 16. Kama Yesu leo, mami, kama Yesu leo angekuwa anatafuta wanafunzi wake, maana amesema tutafute mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu, na wakikubali tuwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwanza tunaanza na kuonyesha vile wanafunzi wa Yesu wanafaa kutafutwa, na wakitafutwa wanafaa kupelekwa wapi? Wanafaa kupelekwa mahali Yesu alipeleka wale aliowatafuta.
Naam.
Msomaji, Marko 1 mstari wa 16.
Inasema hivi 1:16, kitabu ni Marko Mtakatifu.
Na hii pointi ingie vizuri, hatutafuti watu wawe wangu, hatutafuti watu wawe mtu yeyote.
Naam.
Tunatafuta wanafunzi wa Yesu.
Kweli.
Yesu angekuwa anajitafutia wanafunzi wake, angewapeleka wapi? Marko 1 mstari wa 16, nipe habari.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Na tunateremka mpaka mstari wa 21.
Inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari na Galilaya,
Twende. Yesu alipokuwa anapita kando kando ya bahari ya Galilaya,
akamwona Simoni na Andrea nduguye
akaona mtu mmoja alikuwa anaitwa Simoni na Andrea ndugu yake,
wakitupa jerife baharini,
wa nini? Walikuwa wanatupa jarife baharini, maana walikuwa ni wavuvi wa samaki. Soma.
kwa maana walikuwa wavuvi.
Walikuwa wavuvi. Kwa hivyo kama ingekuwa ni leo tungesema ni Wajaluo, eh?
Naam,
Kumbe ndio maana injili ya kweli ilianza kule Ujaluoni, eh?
ni kweli,
Kumbe ndio maana na wakifanyia mchezo. Sasa hebu angalia, angalia, angalia. Maandiko yanasema wale aliowaita walikuwa ni wavuvi wa nini?
wa watu wa samaki.
Wa samaki. Yesu akawaambia nini?
Akaendelea akasema hivi Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Soma. Nini? Njooni mnifuate. Tulia. Akawaambia nitawafundisha kuvua watu. Kwa hivyo wale ambao wanakubali kuwa wanafunzi wa Yesu wanatengenezwa ama wanafundishwa kuvua watu.
Naam.
Wanafundishwa jinsi ya kuvua watu, waachana kuvua samaki, sasa wavue watu. Msomaji, soma tusikie.
Mara wakaziacha nyavu zao
Lakini angalia ngoja, lakini Wajaluo wacha waseme ninawaonea. Lakini Wajaluo injili ikakuja, wakaamua badala wavue watu, wakaamua kuvua samaki.
wakaamua kurudi baharini.
Mtihani mkubwa. Soma tusikie.
Inasema mstari wake ni wa 18, mara wakaziacha nyavu zao
Soma. Lakini wale hawakukataa, walikubali kuacha nyavu zao wakafuata Yesu.
wakamfuata.
Endelea mbele kidogo tusikie.
Inaendelea kusema hivi, akaendelea mbele kidogo,
Soma. Yesu huyo akatembea, akaendelea mbele kidogo, anatembea,
akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
akaona Yakobo wa Zebedayo, akaona Yohana ndugu yake. Ndiyo pia hata wao walikuwa wanaandaa nyavu zao, maana ni wavuvi. Twende.
Mara akawaita,
Soma. Ati akafanya nini? Soma.
akawaambia, wakamwacha baba yao Zebedayo
Wakaacha baba yao Zebedayo.
ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara.
Ukisikia sauti ya Yesu mami, unaachana na wazazi, unaachana na hata watu wa mshahara. Watu wa mshahara unaachana na wao, unafuata Yesu.
Naam.
Yesu alipowaita hawakurudi kuuliza baba yao Zebedayo, vipi tufuate Yesu ama ni vipi? Kwa hiyo uangalii baba yako ama mama yako atasema nini, au uangalii watu wa familia yako watasema nini, au uangalii mtoto wako atasema nini. Maana leo nataka nikuambie kuna watu ambao wakiona mtoto wao, maana mtoto wao ni mkubwa, amemsomesha, amepata kazi, hana pesa nyingi, anakusaidia kama mzazi. Sasa unasikia hey, vile mzazi wangu, vile mtoto wangu ananisaidia, siwezi kufuata Yesu kwa sababu yake. Kwa hiyo watu wengi wanakataa kufuata Yesu kwa sababu ya watoto wao, maana wako na pesa, wanakutana na mahitaji yao. Wengine wanakosa kumfuata Yesu kwa sababu ya wazazi wao, wanakuwa ni kikwazo kwao. Lakini wale, maana alikuwa ni watu wakubwa wakijifanyia uamuzi, wakaacha wazazi wao, wakaacha baba yao Zebedayo, na hata wakaacha watu wa mshahara. Kama unaongozwa na mtu wa mshahara, kama wachungaji wa mshahara, unaachana na yeye, unamfuata Yesu. Yesu anaita watu.
Yesu alipowaita akawapeleka wapi? Soma tusikie msomaji.
Wakaenda wakamfuata.
Wakamfuata Yesu.
Mstari wa 21 nasema hivi, wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Safi. Angalia, angalia. Walipomfuata Yesu wakashika njia, ndio hao wanashika njia pamoja na Yesu, wanafuata Yesu, ndio
Mpaka Kapernaumu.
wakafika mahali panaitwa Kapernaumu, wamefika pa, ndio.
Na mara siku ya Sabato, siku ya Sabato, ya Sabato, ya Sabato,
Ati siku gani? Ati siku gani? Ati siku gani? Mami, kuna kitu nataka ushike. Maandiko anasema mara siku ya nini?
ya Sabato,
Angalia, kuna siku Mungu anasema mara siku ya Sabato, mara siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama desturi yake.
Wapi? Kama tulia. Maandiko anasema akafundisha.
Naam,
Akaingia katika sinagogi pamoja na hao wanafunzi aliwaita, kisha akafundisha.
kweli.
Leo kama Yesu angekuwa duniani akiita watu, angewachukua aende na wao, kisha ikifika siku ya Sabato pa aingie nao ndani ya sinagogi, yaani aingie nao katika jengo la ibada, kisha awe mwalimu huko.
Naam,
Kwa nini Yesu alikuwa anaenda nao huko? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafundisha huko. Hata Yesu angekuwa duniani leo, angekuwa anaingia katika ibada siku ya Sabato, kisha anafundisha.
na fundishe.
Msomaji, Luka 4 anza mstari wake ni wa 14. Luka 4 mstari wake ni wa 14. Yesu anatafuta wanafunzi wake, na wanafunzi wake wanapokubali wanafaa wasikie sauti ya Yesu, kisha wamfuate Yesu. Na wakimfuata Yesu, maana Yesu ni mwalimu katika ibada ya Sabato, wamfuate Yesu kwa njia ya imani, waende kanisani pa siku gani ya Sabato, waingie ndani wafundishwe na Yesu. Msomaji, soma tusikie.
Inasema hivi, Luka 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Twende na iseme, Yesu akairudi kwa nguvu za Roho, akaenda mahali panaitwa Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu alipokuwa anahubiri zikaenea maeneo yote ya kando kando. Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Na hata tungependa habari za Yesu katika kijiji hiki kwenda hivyo mpaka huko mahali kunauzwa nyama, zienee kila mahali.
Naam.
Habari za Yesu zikaenea kila mahali. Kisha siku ya Sabato, soma tusikie.
Inaendelea akisema hivi, akaingia akafundisha katika masinagogi.
Anza mstari wa 16 vizuri, soma inasema ndiyo.
16 Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Maandiko anasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Ndiyo.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Hata siku gani akaingia?
Siku ya Sabato katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Yesu akasimama asome na akaanza kufundisha kitabu cha nabii Isaia.
Naam,
Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu leo angekuwa duniani, angekuwa anaenda katika sinagogi ama katika ibada. Hiyo unataka kuita msikiti, hiyo unataka kuita jengo la ibada, hiyo unataka kuita kanisa, lakini angekuwa anawapeleka huko na angekuwa anaenda huko siku ya Sabato, si siku ingine, siku ya Sabato.
ya Sabato.
Sasa hiyo siku ya Sabato, kwa nini Yesu akitafuta wanafunzi wake anaenda nao katika sinagogi siku ya Sabato? Kwa nini? Hiyo amri alitoa wapi?
Naam.
Maana Yesu anasema hakuja kwa amri yake, bali kwa amri ya Baba yake. Alitoa wapi hiyo amri? Kitabu naomba nisomee. Nataka usome mpaka Kiingereza hiyo ambayo uko nayo pale.
Naam.
Nataka unisomee kitabu ni cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 3. Soma Kiswahili kisha usome Kiingereza.
Naam. Mambo ya Walawi.
Yesu alitoa wapi kutafuta watu wanawapeleka ibadani siku ya Sabato? Soma tusikie msomaji.
Mambo ni ya Walawi
23:3 Walawi.
23 mstari wake ni wa 3.
Hicho kitabu kimeandikwa na Musa. Wanasema Waislamu anaitwa Nabii Musa. Nabii Musa. Maandiko anasema msomaji, twende.
Inasema hivi, inasema mtafanya kazi siku sita.
Safi. Ndiyo. Mungu akasema, mzee, kazi utafanya siku ngapi?
Sita.
Hata kuuza hizo matunda ni siku 6. Na hata huyu ako hapa ndani ya hardware, ako na hardware mzuri, lakini hardware afungue siku 6. Unaona hawa ambao wanashona nguo hapa wanafaa kushona hizi nguo siku 6 na wanafanya kazi mzuri.
Naam. Siku sita.
Na kuna wengine wanauza nguo hapa hapa chini, Kwanza nauza bei rahisi 2020. Usikose kununua, lakini usinunue saa na Sabato.
Naam.
Angalia, Mungu anasema kazi ifanye siku sita. Hii kazi wanafanya wafanye na siku sita.
Naam.
Hata wale wa bodaboda wako pale, hawa bodaboda wafanye kazi ya bodaboda siku ngapi?
Siku sita.
Siku sita.
Lakini
Hebu ngoja, hata huyu hapo amesimamisha hii gari hapa.
naam,
Hii ya transport hii inafaa kubeba siku gani?
siku sita.
Siku sita. Lakini nipe habari msoma, hata hawa wako na saluni hapa, hawa kazi wafanye siku sita. Hata yule ako na duka huyu, hata huyu ako na duka, na mwingine anauza makaa hapa.
Naam,
Hiyo kazi Mungu amesema ifanywe siku ngapi?
siku sita.
Nipe habari msomaji.
Lakini siku ya saba, siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Ati siku ya ngapi? Soma. Mungu anasema ni sabato tena ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu,
Ati watu wakusanyike, kusanyiko nini? Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu angependa wakusanyike kanisani.
takatifu. Naam,
Natumai hata huyu ndugu yetu amesimama pale amesikia hiyo, ya kwamba Mungu angependa tufanye kazi siku ngapi?
siku sita.
Lakini siku ya saba ni sabato ya kupumzika kabisa, na tukusanyike tumwabudu.
Naam.
Mungu amesema. Ubarikiwe ndugu yangu. Rafiki, Mungu akubariki. Rafiki, Mungu akubariki. Mungu anataka tufanye kazi siku sita, lakini ikifika siku ya saba ni yake. Sasa mtu anaweza kuniuliza hiyo siku ya saba ni gani ambayo imeitwa Sabato? Hiyo siku ni gani? Kwanza nipe Kiingereza hiyo ulikuwa unasoma Kiingereza. Tunasoma Good News. Kiingereza inasema. Maana unajua nimegundua hapa Wajaluo ni wengi na Wajaluo ni wapenzi sana wa Kiingereza. Soma tusikie.
Inasema you have 6 days
Safi. You have 6 days
in which to do your work,
in which to do your work. Una siku sita za kufanya kazi yako, ndio.
but remember that the seventh day,
Remember that the seventh day, kumbuka siku ya saba.
the Sabbath, is a day of rest.
Ati Sabbath is a day of rest. Sabato ni siku ya kupumzika.
On that day, do not do work, but gather for worship.
Siku hiyo usifanye kazi, Kusanyikeni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Gather for worship. Siku ya kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu inaitwa siku ya Sabato. Sasa swali, siku ya Sabato ni gani? Kitabu cha Luka 23 mstari wake ni wa 50 ukiteremka. Je, kama Yesu angekuwa dunia hii, angepeleka watu wapi na siku gani? Angewapeleka katika sinagogi kwa ajili ya kumwabudu Mungu siku gani? Siku ya Sabato. Maana hiyo siku ndiyo Mungu alisema watu wapumzike, wakusanyike kwa ajili ya kumwabudu. Ndio maana hata huyu anauza laini za Airtel, huyu anafanya kazi nzuri, lakini Mungu amemwambia hiyo kazi afanye siku ngapi?
Siku sita.
Na naamini anasikia. Afanye siku sita. Hata yule ako na lori aendeshe hiyo lori siku sita, lakini ikifika siku ya saba, maandiko anasema itakuwa ni Sabato, watu wapumzike, wakusanyike, wamwabudu Mungu. Msomaji, hiyo siku ya Sabato. Sasa kuna mtu anajiuliza swali, kwani siku ya Sabato ni siku gani? Yesu kafa msalabani siku ya sita, tunaita siku ya Ijumaa, tunaita Good Friday, lakini Kiswahili inaita siku ya maandalio. Soma tusikie Luka 23 na mstari wa 50. Teremka, inasema twende.
Inasema hii mstari wa 50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu,
Baada ya Yesu kufa msalabani, sasa Yesu anahitaji kuzikwa. Akatokea mtu mmoja ambaye jina lake aliitwa Yusufu. Twende.
ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki,
Alikuwa ni mtu wa baraza, alikuwa ni mtu mwema na alikuwa mwenye haki.
wala hakukubali shauri na tendo lao.
Soma.
Naye ni mtu wa Arimathia,
Maandiko anasema huyo mtu alikuwa ni mtu wa Arimathea,
mji mmoja wa Wayahudi.
mji mmoja wa Wayahudi. Soma.
Tena anatazamia ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Anatazamia sana ufalme wa Mungu. Soma tusikie.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Huyo mtu alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
ili apewe mwili wa Yesu akauzike.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Ndiyo. Akauzinga sanda ya kitani
akauweka katika kaburi lililochongwa Mwambani.
lililo Hata huyu anaingia, tunataka hii ujumbe asikize.
Naam,
Anapoweka hiyo gari yake, hata tunamwalika asikize hii mafundisho.
ni kweli, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Soma tusikie. Soma.
Na siku ile
Hiyo siku ambayo Yesu alikuwa na amekufa msalabani na anazikwa, na siku ile
ilikuwa siku ya maandalio,
maandiko anasema hiyo siku ilikuwa ni siku ya maandalio.
na sabato na sabato na sabato ikaanza kuingia
Soma. Kwa hivyo maandiko anasema tukitoka siku ya Ijumaa, siku ambayo Yesu alikufa msalabani, siku ambayo inafuata inaitwa siku ya nini?
ya sabato.
Hebu soma Kiingereza tusikie. Luka 23:54. Siku Yesu alikuwa msalabani, siku iliyofuata maandiko anasema ilikuwa ni siku ya Sabato. Soma tusikie.
Inasema hivi katika kitabu cha Good News Bible, inasema hivi,
Twende. Tunasoma Luke 23 verse 54.
it says, it was Friday
It was Friday was.
and the Sabbath about to begin.
Kwa hivyo ikimaanisha kama tukitoka Friday inamaanisha Friday si Sabato. It was Friday and the Sabbath was about to do what?
To begin.
To begin. Kwa hivyo tukitoka Friday tunaingia Sabbath.
Sabbath.
Sabbath. Nipe Marko. Marko 15:42. Marko 15 mstari wa 42. Maandiko yanasema nini?
Marko ni 15 mstari wake na 42.
42. Tukitoka siku ya Ijumaa, Friday, siku ambayo Yesu alikufa msalabani, siku inayofuata inaitwa siku ya Sabato. Soma tusikie.
Naam, inasema hivi, hata ikiisha kuwa jioni,
Twende. Hata ilipokwisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
ni siku ya maandalio. Siku ya maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato kuingia. Kwa hivyo tukitoka siku ya Ijumaa tunaingia siku ya Sabato.
Naam,
Msomaji, tukitoka Sabato tunaenda siku gani? Nipe kitabu ni kile cha Mathayo 28:1.
Jumapili
Mathayo 28 mstari wa kwanza. Soma. Hata Kiingereza pia soma.
28:1. Naam, inasema hivi, hata Sabato ilipoisha,
Soma tusikie. Twende. Sikiza kwa makini. Hata Sabato ilipoisha, yani Sabato ilipoisha, pa imeisha. Twende.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kwa hivyo tukitoka siku ambayo ni siku ya Sabato tunaenda siku ambayo ni siku ya kwanza ya nini? Siku ambayo Yesu alifufuka. Msomaji, sasa nipe Kiingereza tujue hiyo siku ya kwanza ya juma inaitwaje baada ya Sabato kuisha.
Naam, inasema hivi, Good News Bible inasema hivi,
Twende. Matthew 28 verse 1.
verse 1, Biblia says, after the Sabbath,
Twende. The Bible says after the Sabbath, angalia mzee, Sabato imeisha. After the Sabbath, mami, after the Sabbath, Sabato imeisha. Twende.
as the Sunday morning was dawning.
Kwa hiyo inamaanisha Sunday si Sabbath.
Ni kweli
Sunday si Sabbath. Sabbath, angalia, baada ya Sabato, after the Sabbath tunaenda Sunday.
kweli,
Hata huyu ndugu yetu ameshangaa. Ameshangaa, lakini Biblia ndio hii hapa. Na kuna mtu anaweza anza kusema watu wanasoma Biblia yao. Uko na yako, kuja nayo.
Ati wako na Biblia yao wanajisomea.
Nataka kuja na yako sasa. Kuja na yako uone. Kuja nayo ukae hapo sasa uangalie. Tunasoma unaangalia yako. Kumbe Yesu angekuwa dunia hii mami, angekuwa anatafuta wanafunzi wake, akiisha wapata angekuwa anaenda nao mali yeye anaenda kufundisha, anaenda nao katika sinagogi siku ya Sabato. Na tumeona tukitoka Ijumaa tunaenda siku ya Sabato.
Naam,
Tukitoka Ijumaa tunaenda siku ya Sabato, na tukitoka Sabato tunaenda siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya Juma, Sunday.
naam, naam,
Sasa naye Muislamu anauliza katika Qur'ani Sabato imetajwa wapi na imetajwa ni siku gani? Waislamu nao wanauliza wapi imetajwa katika Qur'ani? Si ufungue Qur'ani yako basi, fungua Qur'ani yako, fungua Qur'ani ambayo inaitwa Baruani. Qur'ani inaitwa Baruani na kuna nyingine ya Farsi. Qur'ani Baruani, ukisoma Qur'ani 763 7:163 na hata Qur'ani 16:124 na hata usome Qur'ani 2:65 na usome Qur'ani 4:47. Sasa mimi nataka nisome moja ya hizo. Huyu atanisomea moja, alafu hiyo ni Baruani ama hujajua? Sasa wacha nisome Baruani. Wewe fungua kwanza hiyo ambayo ulikuwa unataka kufungua. Hebu fungua Qur'ani 16:124 nione kama ndio hiyo. Qur'ani 16:124 inasema, kwa wale ambao nasoma tafsiri ya Baruani inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi. Kumbe hata Qur'ani inajua Sabato ni Jumamosi. Ajabu sana, inajua. Hebu fungua nione kama ndio hiyo. Nione kama hii inasema hivyo. Sijui ni Farisi hiyo kama.
16:124 inasema ni ya Kizungu.
Twende. Haya.
The Sabbath was appointed only for those who differed concerning it. And lo, your Lord will judge between them.
Unasoma 124.
124.
Ndio unasoma.
Yeah.
Haya, ni ya Kiingereza eh?
Ni ya Kiingereza hiyo.
Haya, soma Qur'ani 763. 7163 Qur'an.
760
Na tatu. 763 Qur'ani.
163.
Haya, barikiwa.
Inasema 763.
Soma Qur'ani 763 tusikie. Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, huyo nabii alielewa Sabato ni siku gani? Je, alielewa?
Inasema hivi.
Soma tusikie.
Inasema 763.
Twende. Twende.
Na waulize habari za mji ulio kando ya bahari,
Twende.
wakiivunja Sabato Jumamosi,
Ndiyo. Oh, kule wanajua Sabato ni siku gani?
Jumamosi ya mapumziko.
Tulia hata ukiachia hapo. Ya mapumziko. Kumbe walijua Sabato ni Jumamosi ya mapumziko.
Naam.
Kwa hiyo hata Waislamu wakienda Ijumaa ibadani wajue si Mungu amewaambia. Si Mungu amewaambia hivyo? Kabisa kabisa, si Mungu amesema hivyo. Mungu amesema Sabato ya kufanya ibada ni siku ya Jumamosi, si Ijumaa wala si Jumapili.
Naam. Kweli.
Kwa hiyo Wakristo wakienda kanisani Jumapili hawaendi sawa na mapenzi ya Mungu. Wakati Waislamu wanaenda ibadani Ijumaa hawafuati hata Qur'ani yao hawaifuati, wanafuata nadharia zao na mawazo yao.
Kweli.
Hata nabii wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo katika Qur'ani. Natumai nimeeleweka kufika hapo. Sasa watu wamekubali, sasa wamekuja kuwa wanafunzi wa Yesu, na tungependa eneo hili watu wote wa wanafunzi wa Yesu washiriki ibada ya Yesu ya siku ya Sabato. Maana hata Waislamu wanamtambua Yesu kama Nabii Isa na wanamtambua kama nabii wa Mwenyezi Mungu, na kama wanaamini manabii wote, wanaamini manabii wote, na wameambiwa katika Qur'ani yao wakiwa wanahitilafiana katika jambo lolote, waulize vitabu ama waulize watu walio na vitabu vilivyotangulia kama Torati na Injili. Sasa nani wako na Torati na Injili? Ni Wakristo. Kwa hiyo Waislamu wakiona wanahitilafiana katika Qur'ani yao, wanaambiwa ulize wale wako na Torati na Injili, Qur'ani yao inasema.
Na Injili
Kwa hivyo hata wao wakiwa waelewi vizuri, si tunawaalika hapa kuja watuulize, tuwajibu.
ni kweli.
Wajue hata manabii wote walielewa ibada ya Sabato ni gani.
Naam.
Wanaelewa ibada ya Sabato ni gani. Sasa msomaji, baada ya kukubali kuwa wanafunzi wa Yesu, wanahitaji kubatizwa.
Naam.
Wanahitaji kubatizwa. Wabatizwe vipi? Wabatizwe vipi? Maana kubatizwa si kubatizwa, maana ubatizo ni mmoja. Ndipo Efeso msomaji 4 mstari wa 5. Yesu alisema wale ambao watakubali kuwa wanafunzi wa Yesu wabatizwe, wabatizwe.
Na watu wasikae nyuma hiyo speaker, maana inasaidia sauti. Wasikae mbele yake, ikae mbele yangu hiyo speaker ikae mbele ya watu. Ama watafute mahali huku kuna space kubwa hata huku. Wasikae mbele ya speaker ili nisaidie sauti. Angalia, tunaambia kwamba wale ambao watakubali kuwa wanafunzi wa Yesu wabatizwe.
Naam.
Maana maandiko yametuonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu wakikubali kuwa wanafunzi wa Yesu wanafaa kwenda ibadani, wanafaa kwenda katika jengo la ibada siku ya Sabato. Maandiko yametuonyesha siku ya Sabato ni Jumamosi, ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili.
Jumapili.
Hiyo siku iko hapo katikati, haijalishi utaita aje, lakini ndio inaitwa Sabato. Hata huyu ndugu yetu anapoenda hivyo, natumai ameelewa.
Naam. Kweli.
Haya, barikiwa msomaji. Sasa wakikubali kuwa wanafunzi wa Yesu, je, wainame chini ya bendera, waruke moto, wang'olewe kucha, wanyunyiziwe maji kwa kichwa, ama wasilimu, ama wafanyiwe nini?
Wanyunyiziwe maji ama wang'olewe meno. Naam.
Msomaji, nipe maandiko matakatifu.
Naam.
Je, anasema tufanyiwe nini? Tubatizwe. Kwa ubatizo gani?
Kweli.
Kwanza nipo Efeso 5:4 mstari wa 5. Soma tusikie.
4:5 inasema hivi kitabu cha Waefeso.
Soma.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana wetu ni mmoja, imani inafaa kuwa moja. Lakini leo batizo zimekuwa mingi. Mungu anataka ubatizo kuwe mmoja peke yake, si mingi, mmoja.
Mmoja.
Huo ubatizo mmoja ni gani? Yohana wa kwanza 2:6. Yohana wa kwanza 2:6, msomaji.
Yohana ni wa kwanza.
Unajua kwa sababu ya muda nataka nipige hatua za kumaliza, maana nangojewa mahali. Soma tusikie.
Yohana ni wa kwanza
2:6. Natumai kila mtu atakuwa ameelewa kitu hata mchana wa leo.
2:6.
Tukiwaalika kwa kanisa la ibada ya Sabato hapa hapa, iko hapa ndani, inaitwa Huruma, hapa hapa ndani. Kuna ingine hapa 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 inaitwa Kariobangi,
Ingine kwa hapo kwa chief
na kuna ingine pale kwa chief inaitwa Ngei, hapa kwa chief.
Ngei. Ukienda pale Mathare North
Hapa hapa kuna kanisa la Sabato inaitwa Mathare North.
iko kubwa sana.
Watu wanaalikwa huko kwa ibada ya Mungu ya Sabato.
Naam.
Maana Sabato tumeelewa ni Jumamosi.
Kweli.
Kazi yako mami, fanya siku sita tu na Mungu atakubariki. By the way, atakubariki ushangae. Kesho na kuhakikishia ukiweka hizo nguo hapo utanunuliwa ushangae. Lakini leo ni Sabato ya Bwana. Leo ni Sabato ya Bwana. Kesho ukiweka hapo, hata ukifungua hiyo kazi, Mungu hana shida na wewe, maana ile siku ya kwenda shambani.
Kweli.
Wapi imeandikwa? Hiyo ni Marko 16.
Mstari wa 12.
Ni siku ya kwenda kazini, ni siku ya kwenda hata shambani.
Hata makaburini.
Si siku ya ibada. Siku ya ibada ni Sabato, na Sabato tumeambiwa ni Jumamosi, si Jumapili wala si Ijumaa.
Naam.
Sasa msomaji, wakikubali wabatizwe, maana huyu mama nimeona anataka kuja, akikuja anahitaji kubatizwa, na yule dada anashona pale anahitaji kuja, akikuja anahitaji kubatizwa.
Naam.
Hata yule hapo nyuma, huyo amelala kabisa, ameweka mikono hivi kwa kichwa. Yesu anampenda sana.
Naam.
Hata yeye anaalikwa kwa ibada, akikuja anahitaji kubatizwa. Atabatizwaje? Ili aelewe, ajiandae mapema, ajue bila atabatizwa.
Naam.
Hata yeye hapo hapo nyuma yako huyo mzee atakuja hapa, kanisa iko pale nyuma hapa. Kuje karibu karibu sana. Angependa akija abatizwe, anataka kubatizwa. Hata yule rafiki yetu yule angependa kuja, na huyo mwingine. Hiyo kazi watafungua siku sita, lakini ikifika siku kama ya leo ya Sabato wanafunga tu. Wanajua hizo siku zingine Mungu atawabariki. Wakikuja wanataka kubatizwa, watabatizwaje msomaji?
Naam.
Yohana wa kwanza 2:6, soma tusikie.
Inasema hivi, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake
Safi. Sikiza kwa makini. Maandiko anasema yeyote anasema anakaa ndani ya Yesu.
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Kama kwa hiyo yule ambaye anasema anakaa ndani ya Yesu, imempasa aenende sawa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Swali, Yesu alibatizwaje? Kitabu cha Mathayo 3 na mstari wake wa 13. Mathayo 3 mstari wake wa 13, msomaji.
3:13 kitabu cha Mathayo Mtakatifu
Yesu aliye mfano wetu alibatizwa vipi? Alibatizwaje? Soma tusikie.
inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Soma. Huyu dada akikuja abatizwe, kisha Mungu ataweka mafungu kwa akili yake ili ahubiri pia. Huyu dada ningependa sana.
Hata huyu mama huyu. Soma tusikie.
Mstari wa 14 nasema hivi, lakini Yohana alitaka kumzuia,
Twende. Alitaka. Unaona huyu hata anatoka kwa nyumba, hata Mungu anataka aokolewe sana. Anampenda Mungu, anampenda zaidi. Huyo Mungu anampenda zaidi. Huyo tunamhitaji kanisani. Soma tusikie.
alitaka kumzuia. Inaendelea kusema hivi, akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu?
Soma. Nahitaji nawe. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Nini? Kwa kuwa
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
kumbe kubatizwa mzee ni kutimiza haki. Soma tusikie.
Basi akamkubali.
Soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Baada ya Yesu kumaliza kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka ndani ya moto.
na tazama,
Akapanda kutoka ndani ya moto.
majini,
Akapanda kutoka ndani ya bendera.
majini
Oh, kumbe alibatizwa ndani ya nini?
ya maji mengi.
Sasa mtu ambaye ananyunyiziwa maji kwa kichwa atapanda kutoka ndani ya maji?
Hawezi,
Mtu ambaye anaruka moto, hiyo ni maji?
hakuna maji hapo,
Mtu anapita chini ya bendera mara tatu, hiyo ni maji?
hakuna maji hapo
Hata hiyo bendera Mungu amekataa.
kweli
Hii wapi amekataa? Hii ni Yeremia, fika pale. Hata hiyo mambo ya bendera Mungu amekataa. Ine ngapi? Soma usikie. Ukiona watu wanapita chini ya bendera, Mungu amekataa. Ubatizo wa kweli ndani ya maji, ndani ya maji.
ya maji.
Mami, umeelewa? Ubarikiwe unapopeleka pasi. Soma tusikie. Yeremia 4. Hebu angalia kama ni mstari wa 11. Nisikie kama ni hiyo.
Yeremia ni 4:11.
11. Kama si 11 21. Mambo ya bendera soma tusikie.
4:11.
Twende.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Yeremia, wakati ule
Unasoma 4
21.
Soma 21 nzuri.
21 inasema, nione bendera hata lini
Barikiwa. Mungu anauliza swali, nione bendera hata lini?
na kuisikia sauti ya tarumbeta?
Mungu amekataa hiyo. Sasa Mungu mambo ya bendera ana haja nayo, tulia pale.
Kweli
Kwa hiyo bendera hakuna. Mungu anasema nione bendera hata lini? Kwa hiyo mambo ya kubatizwa chini ya bendera marufuku.
Mungu anaichukia, wala hiyo sio maji
Hiyo iko kwa Biblia. Mambo ya kilemba, kuna wengine wanabatizwa na kilemba. Mambo ya kilemba, by the way, makuhani ndio walivaa kilemba.
kweli.
Makuhani peke yao.
Naam,
Lakini kazi ya ukuhani iliishia msalabani.
kweli iliisha na Yesu.
Mambo ya muthinjiri ngai, muthinjiri na muthinjiri, muthembi. Mambo ya kudhinja, watu wananielewa.
Ya wanaelewa,
Kama huyu ananielewa. Mambo ya kudhinja, mambo modhemba iliishia msalabani.
yaani kuchinja.
Mambo ya kutoa kafara iliishia msalabani. Ndio maana hakuna makuhani leo. Makuhani ndio walivaa kilemba, lakini ilikuwa inamaanisha nini hiyo kilemba?
Naam, naam.
Umeona hiyo andiko? Tembea kitabu ni kile cha ngapi? Unataka kwenda Ezekieli? Mimi nataka uende, sijui ni utaenda gani? Methali ama ni Zaburi? 4. 4. Nitakupa neema kwa kilemba kichwani. Unaona hiyo andiko? Hebu angalia Methali 4, hebu soma mstari wa 19 nione kama ndio hiyo. Ama Zaburi. Hebu angalia moja hizo. Soma tusikie. Haya.
Methali ine ngapi?
4:9 ama 4:19 hapo.
Inasema hivi, Methali ni 4 mstari wake ni wa 9.
Twende. Soma.
Atakupa neema
Mungu anasema atakupa neema
kuwa kilemba kichwani, kuwa kilemba kichwani.
Atikuwa nini? Wapi? Kwa hiyo mambo ya kuvaa vilemba kwa kichwa hiyo iliisha.
Iliisha.
Sasa hii ni neema. Neema ndio kilemba kwa kichwa.
Naam.
Ndio maana kwa mambo ya Mungu, baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, wapendwa, mambo ya wanaume kuvaa kofia haifai wakati wa katika ibada. Wapi imeandikwa? Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 4, soma.
Wakorintho.
Kwa hiyo watu ambao wanajidai kuamini Biblia hawafai kuvaa vilemba na kofia, hawafai.
Mwingine unapata ni bishop amevaa kofia hivi. Kama nilikuwa nashangaa na Pastor Ng'ang'a. Watu wanasema hiyo, wewe unakuwaje unaanza kutaja unataja mpaka wahubiri. Maandiko yanasema tuwataje kama ni wakora na ni waongo, tuwataje.
Naam, kweli.
Tuwataje mpaka kwa majina, ukitaka andiko na kutolea. Tuwataje kwa majina. Pastor Ng'ang'a anayevaa kofia kanakaa walai ni pastor. Soma.
Inasema hivi.
Twende. Na watu wanamwangalia sana, wanafikiria na wanahubiri ukweli. Ni muongo. Afuate hata maandiko, soma usikie.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 4.
Twende.
Biblia Takatifu inasema hivi: Kila
Soma. Kila mwanaume soma anapoomba ama anapohubiri,
mwanaume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
ndiyo tulia. Ndio maana sasa tukianza kuomba huyo mzee atatoa kofia. Niko sure kabisa, maana naheshimu Mungu. Tukianza kuomba atatoa kofia.
Kofia.
Lakini mhubiri kama Ng'ang'a ambaye anadai kufundisha Biblia anahubiri hata akiwa amevaa kofia. Sasa tukisema ni mpinga Kristo tutakuwa tutakuwa waongo.
Akudanganya, anapinga maandiko.
Anapinga Yesu. Hata huyo ni mpinga Kristo mwingine anavaa kofia. Anafuata wengine pia anavaa kofia kaka round hapa hivi. Na wengine anavaa kofia kikubwa hivi. Anasema ni mhubiri. Angalia, Mungu anataka tubatizwe, sina kilemba, kilemba ibatizi. Tubatizwe ndani ya maji. Msomaji 3:23.
Naam.
Maji ina gani? Ya kikombe ama bakuli? 3:23 kitabu cha kitabu gani cha Yohana? Yohana 3:23. Soma kwa haraka msomaji.
3:23.
Alafu tuna ruhusa ya kuuliza maswali. Na kama uko na swali unawekewa kiti nafasi iko hapa, unapewa kiti, unatulia, unauliza swali kwa raha zako.
Nafasi iko hapa.
Soma tusikie.
3:23 inasema hivi.
Kitabu cha Yohana inasema, twende.
Inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
karibu na Salimu. Ati kulikuwa na bendera nyingi.
Maji tele.
Ati kulikuwa na maji ya bakuli.
Maji tele.
Kumbe maji yalikuwa yaani maji yalikuwa ni mengi, paa mengi kabisa kabisa kabisa, ilikuwa imejaa.
Tele.
Ndio maana watu walienda huko. Malizia andiko, na watu wakaenda wakafanya nini? Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema na watu wakamwendea wakabatizwa.
Kulikuwa na maji tele Kwa hiyo ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi. Kwa nini maji mengi?
Kweli.
6:3 Warumi. Nikumaliza na maliza.
6:3.
Tuna mambo mengi ya kufundisha, lakini kwa leo mzee, nataka ushike ya kwamba ibada ya kweli ya Sabato si ya Jumapili, si ya Ijumaa. Jumapili haiko katika Biblia kama siku ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Ijumaa si Mungu alisema watu waende kanisani hiyo siku. Na ubatizo wa kweli si kuruka moto, si kupita chini ya bendera, si kung'olewa kucha,
Sio kung'olewa kichwa kucha, si kung'olewa meno.
si kunyunyiziwa maji kwa kichwa na si kuvalishwa kilemba. Maandiko anasema ni ndani ya maji mengi. Kwa nini ndani ya maji mengi? 6:3 twende Warumi.
Inasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Soma.